Mi nakwambia huwa ina frustrate mtu kwanza ukiwa mgeni. Unapatanga mtu anatingika hivi na ni mtu baba.
Eh,
Anatingika hivi amepanic. Kisha nguvu.
kwanza customer.
Anasema ati manze mpaka siwezi amka. Namuuliza ni kwa nini? Jana nimefanya 14 hours. Namwambia sasa jua ulikuja kufanya kazi.
Eh.
Tunamwacha hapo amekaa amelala tu, sisi tunaenda tunarudi.
Na unasikia?
Tunamuonesha tumepiga order 15, 14.
Mm. Mm.
Iko ni mkono mnapitia wapi? Tunamwambia sasa ukikaa hapa
So hello, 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 my people. Thank you and welcome back to my YouTube channel. My name is SHAMMAH CAPTAIN. Na kama kawaida again, nimeleta another interview video. I'm here in Kuwait, place inaitwa Hawali. Ni Hawali?
Awali.
Hawali Block 2. So I am here with the two delivery drivers. They'll be giving me their stories. Tumekuwa tukisikia rumors, delivery job si fiti zinapeleka watu mbio. You know, people are complaining about it. But now we want to know the other side of delivery jobs. Is it working? Is it not working? So here with me today leo tuko na Saimo na hii side ingine tuko na Devi. Karibuni sana.
Thank you.
Shika hii ni yako.
Asante, nashukuru.
Eh, shika hivi iko sawa.
ABC.
Eh.
Aha.
So, mko aje?
Yes. Mi kwangu naweza sema niko sawa. Niko hapa Kuwait, nimekuwa the last one year.
Yeah.
Nimekuwa nikipiga delivery. Of course, kuna challenges hapa na pale. But mi siwezi complain. Naweza sema niko sawa.
Devi nawe pande yako?
Mimi pia niko fiti.
Eh.
We thank God for that far. Tuko chonjo kazi.
Kazi.
Yeah.
Yeah, so how long have you been doing this, Devi? Leo nataka tupige story.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Juu huko hivyo nje nimesikia stories watu wanasema delivery jobs zinapeleka watu mbaya.
Mhm.
Okay, watu hata wamekuja wamefanya 6 months, hawajalipwa mshahara, wengine wanakuja wanakaa kwa nyumba for 5 months, hawajashughulikiwa documents zao.
Mhm. Yeah.
Kweli.
So nyinyi mmekuwa hapa for how long and so far how is it taking you? Tuanze na wewe kusema.
Mi naweza sema nimekuwa hapa for the last one year. Time nilikuja nikakaa 3 months.
Yeah.
3 months nilikuwa nimeshughulikiwa documents, license, ID na kila kitu. Nilikuja nikaletwa accommodation, nichukuliwa na manager wangu na so far kampuni yangu imekuwa mzuri. Of course kama vile nimesema kuna challenges hapa na pale ambazo kila kitu iko na challenges. Everything kabisa.
Wacha tutafikia hapo kwa challenges. Ngoja tu kidogo. Devi, what about you?
Yep.
Umekuwa huko for how long and so far how is it taking you?
Tulifika like tumemaliza mwaka, but kazi tulianza mwezi wa sita tarehe 25.
Karibisha kondo.
Tarehe 25 mwezi wa sita ndo tulianza kazi and
Mwezi wa sita this last year.
last year. So tunaweza sema kazini tumekuwa mwaka juu so far as in bora kujituma bro, unaona, juu hakuna mahali kurahisi.
Yeah. Yeah. Or one year, yeah.
Venye tu tulichukuliwa, venye tuliland tukachukuliwa, ya, alianza alinitangulia siku kadhaa, alinitangulia na siku ngapi?
Mlikuja pamoja?
Moja.
Moja nilifika the
Alinitangulia,
Yeah.
first, then the following day tukaendea ujamaa.
yeah, tukatoka huko airport, accommodation hapo hapo manager akuzubaa akaanza process,
Oh. Uh-huh. Yeah.
ID, medical license, tukaenda training ya Talabat, si tunafanya Talabat. Alafu kitu wiki moja hivi tukaanza kazi. So hiyo process yote ya kutafuta documents na nini ilichukua about 2 months, 2 months, 3 months hivi tukamaliziwa.
Mkamaliziwa.
Another thing naweza add hapo, wakati si tulifika for the 3 months tulikaa kwa nyumba, kampuni yetu si kulipa. Nimekuwa nikisikia that hawalipwi hiyo 3 months,
Watu wanasema walipwi, wanapewa tu chakula peke yake.
Yeah.
si tulipo the full salary for the 3 months.
Basic salary for 3 months imekuwa hapa.
Yeah, yenye tumekuwa hapa. In fact hata first month hatukufikishaga target na tulilipa yote.
Eh. Wa?
Yeah.
Kwani hii difference inakujia wapi? Mbona mtu anafanya kwa the same company kama nyinyi lakini sijui ni hawapati privileges kama nyinyi ama nyinyi mliongana?
Kile Hatukuongana. Okay, kitu ya kwanza favor ya Mungu. Haya, kitu ya pili, sitetei mtu hapa. Unaona sasa Talabat, it's the mother company. Alafu sasa kuna third party. Sasa yenye si tunafanyia, it's a company that is under Alwatania. So si tujaajiriwa na Talabat, na hii third party.
Imeajiriwa na hiyo Alwatani. Exactly.
So kama hawa wanasema ati hawajalipwa, it's not Talabat.
It is that their third party.
Mtu asiekelee Talabat msalaba hata mahali hata pamoja. Ni hiyo kampuni yenye imemwajiri. Unaona? So na kila kampuni iko na nini zake, iko na what do we call? Iko na policy zake.
Policy zake, procedure zake, yeah.
Kuna wenye ataambiwa ukianza kazi ndo utaanza mshahara. Hizi miezi za kushughulikiwa documents tutakupea chakula. Of which I'm very sure hakuna mtu ameletwa Kuwait. I don't know, but I guess naweza simama na neno langu. Amewekwa tu accommodation, haupewi chakula baba. That is against even sheria ya nchi. But kwa mshahara ni hapo na wewe na kampuni yako msikizane. Yeah, na hiyo uliandikiwa pale tu ukikuja, the moment unaanza kazi mshahara itaanza kuingia. Yeah.
Sema ulilipa commission ya pesa ngapi?
Mi nikikuja nililipa 200 KD.
200 KD.
Yeah.
That is 80,000. Commission.
No, 200K.
No, not 200K, 200,000.
Oh, 200,000.
Sorry, yes.
200,000 Kenya shillings.
200,000.
Yeah.
Agency gani?
Si tulikuja na Crescent.
Crescent.
Iko pale Southern House.
Ah, same case.
Same case, yeah.
Ah, okay. So maybe the challenges you experience so far.
Challenges zile maybe kwangu mi naweza sema food, before nizoee food ya hapa imeni take long cause mi nilikuja hapa nikiwa mkubwa, but nimeenda nikikata, lakini siwezi blame kazi. Naweza sema sana sana ni food because nilikuwa sasa, unajua huku hakuna zile restaurant zetu za Kenya.
Ni chakula. Yeah. Za Kenya zile utapitia.
Hapa inabidi ukule chakula za Wahindi zimepigwa pilipili, zimepigwa masala, but niko healthy.
Aha. Yeah.
Yeah.
So food. Challenge ingine unaweza kuwa experience, David?
Yeah. Apart from food, kuna ile culture shock, no?
Yeah.
Juu hawa si watu haujaishi na huyo mtu mwingine ametoka sijui Bangladesh, mwingine ametoka wapi. Ulikuwa umezoea pale ni Kiswahili jioni hadi asubuhi hadi jioni. So hiyo culture shock kabla ublend in, hiyo nayo kidogo ina kusurprise. Lakini ukiwa determined una maneuver juu hauna option nyingine. Hawa watu ndio utakuwa nao for the next 2 years, 3 years. So you have to make it.
Yeah.
Yeah, lazima uadapt. Yeah.
So for you, Simon, delivery job, has it been good to you or not? And why?
For me imekuwa mzuri, has been very good. Kumekuwa na lot of positive things especially za kulearn. For example, hii the way tuna hapa tuna keep what? Tuna keep right. And unajua sasa ile tuko tumezoea pale Kenya tuna keep left.
Kenya tuna keep left. Yeah.
So of course ilikuwa challenge, but after niliadapt, nimelearn vitu mingi sana sana za barabara. Huku unajua barabara ya huku si ka ya Kenya, kuna mara traffic lights ziko zimelabeliwa vizuri sana, si vizuri hata umiss, inafanya kazi.
Na zinafanya kazi.
Then road markings ziko very good. Then speed cameras ziko pale na zina polisi wana make sure all rules zote zinafuatwa. So kumekuwa na vitu mingi sana nimelearn in terms of hiyo sasa career yangu ya driving, naweza sema nimegrow part kubwa.
Na story na pesa maybe imekuwaje? Unaweza compare na mshahara ya Kenya?
Siwezi compare na mshahara juu of course hapa ukipata 60 70,000, utumie 30 ubaki na 40, ama maybe usave 30 utumie 40, at least 2 years utakuwa na something.
Kwa poa.
So for me imekuwa mzuri hata in terms of salary.
David, na challenges zenye wewe umepitia. Ilikuwa ni challenges like how has it been for you so far in terms of is it good or is it bad for you? Delivery job ni poa kwako ama ni mbaya kwako, and why?
Kwangu delivery job iko sawa. Juu Ndo nafanya, ninaipenda kwa sasa juu siwezi sema siipendi na sina kazi ingine naenda kufanya hapo nje. I'm a delivery driver and I'm happy being one. And I am happy doing delivery work. Delivery job iko sawa na imeni benefit. Siwezi compare na life yenye nilikuwa nakaa Kenya honestly. Juu hapa ninapata mshahara, mshahara yenyewe wakikuwa nasema inashikika, unaona. Juu ni tu pesa unapewa, tuko pamoja hivi, unajipanga. For example venye best amesema kaa ni 70, unajua tumia hii ingine niweke kando ama nifanyie kitu kadhaa. So ndo inanilisha, ndo inani niko nalipa school fees huko nyumbani, niko na have a son.
You're a family man.
So yeah, I'm a family man.
Yeah.
So it's good, iko sawa. Siwezi ilaani, siwezi sema kitu mbaya kuihusu. Yeah.
So ulikuwa unafanya job gani previously Kenya before come huku?
Mi nilikuwa Kenya, nilikuwa driver wa matatu. Udriver wangu nimejifunza na matatu. Nimefanya matatu about 6 or 7 years. Kisha nikatoka kwa matatu nikaenda nikaajiriwa na kampuni iko pale Westlands. So nikitoka Kenya nikuje huku, nilitoka kazi, niliresign kwa kampuni.
Kwa hiyo kampuni bado ulikuwa dereva?
Yeah, I was still a driver there.
Okay.
Yeah.
Delivery job ama different?
Hiyo ni tuseme sort of a staff driver.
Okay.
Yeah.
What about you, Simon? Ulikuwa unafanya kazi gani before come huku?
For me ilikuwa a bit different kwa sababu from 2016 to 2024 nimekuwa nikifanya kwa petrol station. Nimefanya kama pump attendant, then the last 2 years nikakuwa manager. But ilifika point nikaanza kuona, hey, I need something of my own, maybe ninunue kama kashamba nijenge. So ndio hii mind ya kuja Gulf ikakuja. Then I started looking for agents. Kakula karibu mwaka mzima. Also vile nili decide kuenda Gulf, nikaachana na kazi. Because I was earning like 18,000. Nilikuwa nimeajiriwa na Muhindi.
Yeah, 18K.
So nikafika mahali nikaona hii do yenye napata ni rent na chakula peke yake. Yes, nakula, but I need something extra.
Ni kusurvive tu. Yeah.
Hiyo sasa mind ya Gulf ikakuja. Then I started kufuatilia my agent kutafuta ni nani ni nani ni nani. Ikatook almost a year. Before pale juu nilikuwa nishatoka kazi, nikatafuta kitu naweza kuwa nikifanya ndio niweze kwenda Gulf. So hapo mind ya kuingia Uber ikakuja. Nikatafuta document za Uber, nikaanza kazi. Nikafanya Uber for 9 months.
Sasa hii Uber gari ni yako ama ni gari ya kuajiriwa?
Gari iko yangu nilikuwa nimetafuta.
Okay.
Yeah, na ilikuwa zile vitu, most of the things zenye ziko hapa kwa hii delivery job ni zile tu zenye za Uber pale Kenya.
Za Uber.
Hiyo ku wait for long, kungojea. So mi kwangu iko challenge ku adapt hapa. Yeah.
Good. So by the way, umetaja story poa sana, ukasema story ya family.
Yeah.
So being away from the family, in as much as unawatumia pesa na nini na nini, I understand that the schedule of a delivery driver inaweza kuwa very tight.
Yeah.
Sometimes you work for 10 hours, 15 hours, ina depend.
Yeah. Yeah.
Okay? So how do you manage family time versus the job that really demands a lot of time from you?
In terms of family, saying I'm a family man is I'm not married,
Okay.
but I have a son.
Ah, okay, that explains a lot.
Yeah. So kumanage son yangu na kazi.
Ah, hapo hapo, eh? Umesema wewe ni baby daddy, wewe you're not married.
Okay, yeah, tuseme hivyo, tuite hivyo.
You're a baby daddy. Aha, so
So kumanage kazi na son wangu, si uongea, we just kitu ya kwanza nikambuyia simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu ya pili tukaeka like a schedule.
Yeah.
Mzee, weekend nipigie baba, ama Wednesday jioni. So Wednesday jioni nitakuwa nikiexpect anaweza nipigia, that is maybe ajalala mapema or something.
Yeah.
And weekend lazima tuongee. So those are hizo, that's how niko tuna keep in, yeah, in touch na yeye.
In touch.
Juu anaweza nipigia mchana niko kazi ama niko kwa highway, you know, huku niko strict.
huwezi shika simu, nini nini. So hata yeye yani nilimset kama anahitaji, unless otherwise, kama anahitaji story nini nini hizo hizo siku. Yeah.
What about you, Simon? Are you a family man? Ama bado?
Hata mimi am a family man. Niko na wife, kona sana, kona 10 years sahi, naenda 10 years.
How do you manage your time ya family, wife, mtoto na job?
For me, naweza kwambia job ya delivery si tight venye watu wanafikiria. In fact, always before you unangoja order ikuwe ready, you always have time. So if uko na family, job ya delivery, in fact most of the time utakuwa unaongea nao kama uko na family. Si tight ati ile ya kukosa mpaka upati time ya kuongelesha watu. In fact, tunataka kupata watu wa kuongea nao sana sana.
Usiboeke kungojea order.
Kabisa kabisa.
Ah.
Yeah.
In addition to that ya kukuwa in touch na familia, the only challenge yenye inakuaga ni yeye akupigie ukue uko katikati ya unafanya kitu, maybe you are dropping an order ama uko kwa light, but tuseme like 70% akikupigia atakupata.
Yeah. Si tight sana.
Si tight vile.
Na iko na some kind of freedom yenye kazi zingine hazina.
Not unless ujisikii kuongea na yeye.
Yeah.
Ama unalenga hiyo story yake, unaona?
Unaweza leta excuse. Unasema, "Manze niko busy."
Ama yeah, but since ni familia yako, hakuna kuchoka, hakuna nini, lazima shika ile simu.
Kazi yenyewe ni flexible.
Yeah, very.
Flexible enough.
Iko na a lot of freedom for most companies.
So Okay. So nataka mniambie vitu mbili. First of all, I want you to tell me about the traffic rules na violations. Na pia nataka mnielezee juu tumekuwa tukisikia kesi mingi about watu wana complain, wanasema, "Oh, hatujapewa chakula, oh, hatuna accommodation huku, hatupewi mshahara and everything," because I've heard stories like those. Eh? Hizo ni vitu nataka mnielezee. So nataka tuanze kwanza na traffic violations, pengine what are the rules na pengine we ni gani ishai kupata, ushaigongwa fine, ulifanya nini?
For me, naweza sema
What are some of the traffic rules?
traffic violation hapa ni very tough. Wako very strict. But pia kujipata kwa hiyo traffic si rahisi. Unaweza jipata, but si rahisi. Traffic fine unapewa, either unaweza pewa na askari yako nyuma yako, unaweza pewa na kamera. So ku avoid hizi vitu mbili, number one, always ukichange lane make sure umeweka indicator. Juu unaweza ingia maybe karao kwa nyuma yako. Ukifika kwa light, traffic light za hapa zinakuwaga ka arrow. Kama for example hapa imeweka green uende na ulikuwa unataka kwenda hivi, pale haijaweka green, hufai kupita. But for us when you drivers sometimes inakuwa challenge, but with the time unaanza kuelewa na kuingia, si rahisi upite bila kujua. Lakini for them mimi huwa nawasupport kupeana hiyo fine because for example watu wanatoka huko wamepewa green light, wewe uko huko hujaangalia kama nini si unaona unaweza kosa very bad accident pale. Yeah.
So where personally have you experienced any fines so far?
For me so far sija experience, lakini juzi nilikuwa almost, kuna mahali nimepata karao kuna jam, so karao anasimamisha gari za huku, amesimamisha gari zinaenda hivi, then kuna lane inatoka huku. Sasa hapa kuna traffic, so amesimamisha gari za huku ndio hizi zikuja ziingie ziende hivi. Mimi nimetoka huku nimekuja nimesimama hapa kama 2 minutes. Askari yako huku anaita hizi za huku zikuje. Mimi niko huku niko peke yangu, nimekaa nimekaa nimekaa, then huyu mwenye ako hapa ameacha kukuja, amestop, nikawa napiga story. Mimi sijui kichwa yangu ikaniambia niende.
Ukajiambia uende.
Nimeenda kukumpita, nasikia ame shout. Vile alishout na mimi nikaona venye amereact, nikapiga reverse, nikarudi mpaka mahali alikuwa. Nikamwambia, "Yes sir." Nikamwambia, "Why do not stop?" Nikamwambia nimestop pale, nikaona huyu amestop na nilikuwa nimestop pale for 2 minutes. Kakuja akapiga picha, akaniambia 150 KD fine. Hivyo ndiyo aliniambia, alipiga picha na akaniambia hivyo, sasa mimi nikaenda. But hiyo fine sikuiona. Yaani si ati sija experience
Lakini makosa ulifanya hapo ni gani hasa?
Makosa nilifanya.
Hakungojea kupewa way na polisi.
Yeah.
Polisi ndiye alikuwa anafaa kumwambia Eh.
Polisi yako pale akupatie way.
But sasa another thing Another thing naweza kuambia pia, sisi watu wa deliveries, traffic light na deliveries wote ni drivers.
Hapa kuko na traffic light.
Unajua kazi yao ni kuzunguka. So most of the time tuko na wao huko tu, ni kaa tushazoeana. Unaona? So kama hapo penye nakwambia mahali wao wanapark, sisi tunapaka hapo, wanapaka hapo. So tushazoeana. Hiyo uoga yenye watu kama wewe, watu kama wewe hujazoea polisi, unaweza kuwa nayo, mimi siwezi kuwa nayo.
Na traffic police.
So maybe hiyo ndio kidogo. But for the new drivers, with the time ukiwazoea ni hivyo. Si wasi wabaya. Ni watu understanding.
Lakini congratulations so far.
So far so good. Na Devi, umekula fine?
Mimi ni mtu wa matatu.
Ehe.
Kwa hivyo
Sasa umekula fine mingi ama umeuja?
Nimekula moja. Nilipigwa 65 KD.
Ulifanya nini?
Nilivuka light. Unaona?
Huyu jamaa, sorry to huyu jamaa anafanya jara.
Ni sawa tu.
So sometimes anatoka hapa amechelewa.
Unaona?
So anasonga, akili inasonga tu.
So the thing is, hizi traffic light zo ni tofauti. Kuna hii moja yenye ni one way, like ni barabara moja na kustopisha ndo wengi, like a plus junction. Na kuna traffic light ya kupigisha watu U-turn. So hii ya U-turn inaweza kakufungulia pande hii uende, ukitaka kurudi hivi ile ingine imekufu.
Imekufunga. Ah, woo.
So lazima usimame kwa daraja wapi?
Hapo hivyo katika
So mimi akili iko wapi? Masani yaka na ni as in nilikuwa tuseme wa mwisho kuruka pande ile ingine, so si kukumbuka kuangalia ile ingine.
masani ya kazi.
Nilikuja kama nifanya nini, nimeenda.
Umepita.
Kamera ikanichukua, ikatuma message, inatuma message kwa mwenye ameregister gari kwa simu yake, of which sasa ni kampuni. Nikaambiwa niko na violation ya 65 KD.
Ulivuka light.
Nilivuka light na najua hiyo ni light. I know myself, I know ni light nilivuka na nilikuwa na haraka.
Ni light.
So I was saying like huku kupatikana violation ni rahisi sana, but venye bado ni rahisi, ni rahisi tena kuiepuka juu uko ukiwa rada unaweza kaa kama sehemu moja haipatikana nayo, unaweza kaa tu hivyo bila violation.
Bila violation.
So kama mimi unaona nilifunguliwa na light ya side, nilikuwa napiga U-turn kwenda kupiga kona pande ile imefungwa.
Imefungwa.
Sasa mi sikuwa na as in, sijui nilikuwa nafikiria nini, sikuangalia, nikakuja kaa nimeenda.
Umepita.
So hapo ikachukua picha ikatuma kwa ofisi, fine ikakuwa ni 65 KD. So mdosi akanipigia nikamwambia mi siwezi lipa 65 KD mara moja, kwani utanilipa pesa ngapi? Nikamwambia hizo pesa kata na miezi 3, 20 20 25, na ikakuwa hivyo na nikasort.
Na ukasort out.
So unaona like hata ukikatwa 20 kwa mshahara, okay, mtu hakuna pesa tamu ukikatwa, but 20 hausikii uchungu.
Kuliko 65 mara moja.
Mara moja hiyo utachizi, but mbao mbao utamanage.
Yote, hey, because manager. So from my understanding, nyinyi mnalipwa basic salary. Mko na basic salary.
Yeah, tuko na basic salary, afu ukipitisha target yenye tumepewa na kampuni unaongezewa kitu.
Unaongezewa.
Yeah.
So what are the chances? Okay, maybe unaweza tuambia mnapewa order ya ngapi hivi? Just to watu waelewe.
Target sasa.
Order ni nini? Target ni nini? Inakuanga hivi, kampuni inawasetiangaje order ama target? Okay, tuanzie na target ni ngapi kwa kampuni yenu?
Kwa kampuni yetu target ni 400 per month. That is around 13 orders per day.
$13 per day.
Order huwa zitoshani. Sasa hii unaweza pata order kutoka hapa upeleke Salimia. Unaweza order kutoka hapa upeleke hii nyumba next. Na zote ni order.
Zote ni order.
So order unaweza pewa yani ya 30 minutes na labda ya 5 minutes away.
Exactly.
Yeah.
Ah, okay.
Hata unaweza pewa order uvuke barabara, unaona umechukua hapa peleka hapa. Hiyo ingine utatoa hapo upeleke I don't know where. Yeah.
Yeah.
So hizi order, how does a driver capture the orders? Because unajua mko madere wengi kwa zone moja.
Yeah.
So order ikitokelezea, nini itafanya wewe uipate na ule mwingine asiipate?
Number one, Wacha niongelee kuhusu kama Talabat. Talabat iko na kitu inaitwa batch. Hizi batch huwa zinakuja kulingana na performance yako. If umekuwa ukiperform vizuri, unakuwa batch 1, 2, 3 kulingana na performance. Umekuwa na late signing, uli login kama umechelewa, maybe uli suspendiwa, maybe uliongelesha customer vibaya, batch yako inashuka. So ule mtu ako na batch mzuri, yeye ndio hukuanga anapewa ya karibu. Kama hiyo unasikia unapewa hapa, unapeana hapa, next hata utaingia kwa gari. Hiyo sasa ni ya batch 1. But hiyo haimaanishi ukiwa ati uko batch 4 huwezi pewa hiyo. Unaweza pewa, but most likely utapewa hiyo hiyo fupi, the next one upewe mbali.
Mrefu.
Yeah. So ina mix
So nini ina determine hizi batch numbers?
Performance.
performance.
Performance yako.
Yeah, maybe you would like to see a Talabat app. Tukuonyeshe, si ziko hapa, ungependa kuona Talabat, ushaiona.
Yeah, ni Talabat apps. Yeah, wewe inaonyesha Talabat apps. Sidhani kama nimeona Talabat app.
Ndio hii nilikuwa nakuonyesha hapa ile map.
Tukuonyeshe, tu illustrate kitu. Ndio hiyo sasa. Unaona?
Oh, map.
Yeah.
No, map.
This is the map.
This is the app, this is the Talabat.
Oh, okay, this is the application.
This the app.
Okay.
For example, an order imekuja, wewe inakuonyesha location yenye unachukua na location yenye unapeleka.
Yeah, yenye unapeleka.
Then hapa kwa resources, hii kitu yote, hii app ndio una deal nayo. Hata upigiangi Talabat sijui nini, everything iko hapa. Ukitaka hata tuseme umepata maybe an accident, unakuja hapa. Unaongea na help team inakusaidia everything.
Unaongea na Talabat. Oh.
Kama order imeharibika, kama order imechelewa, kama customer hataki, kama umewekwa sana hutaki kungoja tena kwa hiyo order, everything iko hapa.
Ukitaka kudispatch.
Then kuna kitu inaitwa activity. Sasa hapa activity, Talabat huwa inaweka performance yako hapa.
Hiyo ndio performance sasa.
Performance ni kulingana na
Una accept orders, una deliver orders on time.
Exactly.
Ma traffic violations, vitu kaa hizo.
Hiyo traffic sasa si yao.
Talabat hata ingiliani mahali na traffic.
Ah, okay.
Talabat ni time. Wakati umechukua order, ishaambia customer utatupeleka na 20 minutes. So umechukua 22. Actual versus plan yako wanashukisha.
Unashukisha.
Au keep time.
So,
Ukipeleka before maybe 20 ulipeleka na 18, rank yako inaenda juu.
hizi batch numbers zina determine mshahara yako in any way?
Kuna kampuni zingine nasikia zina affect riders. Especially kuna watu wanalipwa na per order. Wacha na si wa basic salary, per order. So hawa wa per order, si, I'm not sure how it is working, but nimesikia wakisema ati sijui batch 1 tunalipwa kiwango fulani, batch 2 hivyo hivyo.
750 hivyo hivyo. Exactly.
Sijajua ama hiyo kitu, bado unajua hata manager hizi kampuni bado
Ni tofauti.
Ni tofauti.
Unaona?
At least nimeona hiyo application yenu ni kama ki self service fulani, eh?
Iko very good kabisa.
Very convenient. Very convenient.
Yeah.
Very. So afu order umeuliza order inakuja aje? Order, ukiangalia application, order tuseme customers umeorder chakula. Umeorder kwa Talabat. Au riders wako hapo, system ndo itachagua ni nani, unaona? Juu pale kuna mahali umeweka auto accept, of which most riders ningewarecomendia mwenye atumia auto accept aeke auto accept.
Oh.
Ikitumwa kwako inakuja automatically, inaingia na inakuonyesha enda uchukue order upeleke fulani fulani, unaona? Sasa hapo kwa batch ndo ina determine, tuseme like wewe uko batch 1, mimi niko batch 5. Tumekaa like 10 minutes hatujapata order. So order ikikuja inaenda kwa nani wa kwanza?
Ule ameka
Tuseme wote hata tuko auto accept,
batch, ule amekubachia juu ndio atachukuliwa order ya kwanza.
ndiye atachukua hiyo order. So it's good si wote to keep performance yetu ikiwa sawa, ndo tukae level same.
Yeah.
But all in all, kama una work for 8 hours, utaniacha na order moja ama mbili. The only thing mimi naweza kuwa natumwa mbali mbali, wewe uko tu juu, saa wewe you're like a bit Talabat, wewe una perform vizuri, wana ku treat.
Wanakutreat vizuri
But utaniacha na orders moja mbili.
ama mbili.
Na pia inaangalianga wewe unajua, for example, huyu ni mgeni, mimi ni mwenyeji.
Wow.
Hata nikiwa batch 4, mi nakujaga napiga order 15. Yani nikipewa order juu najua mahali naenda, For example, order imekuja, mtu mgeni unajua ajui hata location ya kuchukua.
Yeah.
Wewe unajua, wewe unaenda mbio, umechukua, umepeleka hiyo order, umerudi, umekujia ingine. Mtu mgeni hata ajui afuate wapi. Kwanza mkiwa mgeni kuna shida inakuanga. Unapatanga map inakwambia uende upige U-turn, na penye inakwambia upige U-turn kumewekwa no U-turn. Na wewe unategemea map.
Na map inakwambia
Pitia hapo.
Pitia hapo.
hebu shinda hapo.
Inakwambia upite hapo na wewe kitu unajua ni hapo hapo. Na sasa hapo ndio challenge unapatanga watu wengi wamepewa hizo mafine
Umefika hapo.
So what do you do?
first time.
Map inakwambia pitia hapo, naona hii ni ukuta.
Mimi nikiwa mgeni nilipita, siwezi kudanganya.
First of all,
Nilipita na Mungu anisaidia sikupewa fine.
hata tukiwa wageni yenyewe Mungu ulinda watu. Tukiwa wageni, unajua hata hizo za U-turn, tuseme kwa hiyo a T, a plus junction, haufai kuutania hapa immediately, unafaa uende huko mbele urudi.
Mbele. Oh.
But tukiwa unless umepewa
Kupitia hapa immediately.
Panakuwa mmewekwa no U-turn.
no U-turn.
U-turn imewekwa kule mbele.
So uko mbele.
Wewe nayo kitu unajua ni map. Sasa unajua nani correct map ama ni hao?
Una Alafu umezoea barabara za Kenya pia unajua tu unapitia tu hapo.
Imekuonyesha wapi? Kunyonga, ukisonga. Yeah?
Wow.
Si ati sijaifanya hiyo makosa, nimefanya.
Yeah.
Hata kuna siku nilipita light nikiwa mgeni na nikajua nimepita.
Lakini Mungu
Nikagojea hiyo fine, Mungu akanisaidia iko kuja.
Message haikukuja.
haikukuja.
Vitu za happen. Kitu ya kwanza ukijikuta kwa hiyo situation, don't stop. Okay? Like ulikuwa umeenda, ulikuwa umejitayarisha ku left, ukakuta wameweka mawe. Usisimame ati saa nitaendaje, wewe endelea kwanza. After maybe 200 meters, hata map yenyewe ina adjust, inakupea another direction.
Direction.
Pengine enda kuna U-turn nyingine mbele, enda upigie, ama after a few minutes piga right, utarudi uzunguke. So usipaniki, watu wengi upaniki. Na ukipaniki ujue ukikorogeka kidogo umeenda.
Kwa sasa kwa hiyo situation umeshaambiwa no U-turn, umeamua maybe kupita.
Umeenda.
Ukiamua kupita map, sasa unajua sasa ukiwa kwa hii U-turn map imekuchorea hii upige U-turn.
Yeah.
Wewe umepita sababu umeona no U-turn, si ndio?
No U-turn, eh.
Ukifika pale mbele sasa unafikiria next, inakuletea njia ingine sasa. Sasa imekuconfuse kabisa. Sasa inakwambia kama uzunguke mbali zaidi.
Mpaka unachanganyikiwa.
Yeah.
Kukakaa customer ameanza kupiga, delivery yake iko wapi? Kukakaa Talabat wanakuuliza shida iko wapi? How much time do you need?
You need.
Mimi nakwambia huwa ina frustrate mtu kwanza ukiwa mgeni. Unapatanga mtu anatingika hivi na ni mtu baba. Anatingika hivi amepanic.
Kwanza customer akikupigia.
Na nasikia ma customers hawakwangi mtu wana shout.
Well, kitu ya kwanza, shida ya kwanza na customer ni language barrier.
Wanakushautia.
Hata anaweza kuwa nakuuliza uko wapi, but wewe unafikia na hey,
Ana complain, amekutusi.
Wewe umetoka kwa kampuni yako umeambiwa customer akicomplain ni kukatwa mshahara.
where are you baba?
Sasa umeshtuka na kampuni, umeshtuka na traffic lights, customer ndio huyo. Talabat ndio hawa, batch number itashuka, batch number umeambiwa ukishuka unakatwa.
Kitu ya kwanza lazima ujue kuabsorb pressure. Unaona?
Hii kazi iko na a lot of pressure.
Kitu ukiwa mgeni.
Ukiwa mgeni, but everything new inakuanga hivyo.
So watu wengi hapo penye wanasema kazi ni mbaya, ni yako ka period ka transition kabla uzoe utoe Ukenya, juu lazima Ukenya tu uiache tu kusema ukweli. Kwa lazima uache hizo barabara za Kenya uziache Kenya. Uweke ya huku.
Barabara ya huku uadopt.
Sasa au ka transition period kanakuwa na pressure ingine, hata sisi tulisuffer.
Unasikia ulikuwa unasikia uta give up.
Karibu give up.
As unasikia alarm ya kazi imeitana.
Saa zingine kuna challenges, unachukua order hapa, kwanza imekwambia order uchukue hapa, upeane hapa. Kwenda kupeana mahali inakwambia upeane ni uwanja, hakuna hata nyumba. It's just a field.
Ni wrong location.
Unapigia customer anakwambia niko Maabula. Unashindwa sasa ufanye nini?
Maabula utaenda.
Sasa wewe ni mgeni, hujui vile unafaa kufanya.
You're telling me Mabula? I don't know Mabula. I am
No, hata unaweza kuwa ukijua, but sasa order ilikwambia ni hapa na hapa. Maabula ni kwanza ni out of your location.
Guy, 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 guy.
Sasa pale ni ujicompose, ujue what next.
Nikuulize, ulikuwa unasema story ya alarm kwanza.
So as in hiyo ka period ya transition ulikuwa na yani hii ka 30 minutes to your duty inakuitaga, inakupea reminder. So ulikuwa unasikia tiri, unasema guy, siku ingine ndo hii tena.
Hey.
But sasa juu lazima ukuwe resilient. Unaona? Giving up is not an option.
Hivyo hivyo.
You need to absorb pressure, you need to be resilient.
No, you have to be now,
Na you need to surround with negative, positive people.
Yeah, you need to be positive minded.
Yeah, positive minded. So wewe tu na kazi yako na gari yako enda.
Nimekuwa nikisikia rumors ati in case ukose kudeliver chakula on time, client huwa ana cancel your order. Alafu akisha cancel your order, unabaki na hiyo chakula yako unakula. Has it happened to you?
Yeah, sometimes happens, but si sana hiyo cancellation.
It happens, yeah.
Unapatanga huwa na cancel chakula zingine funny funny. In fact most of them unawapelekea chakula unampata hata anakungoja pale kwa mlango.
Kitu yako.
Umchelewesha anangoja hii chakula.
Wewe
Yani ni ngumu. Okay, wewe unaweza cancel kitu umelipia.
Ni ngumu.
Utakuwa na ka patience fulani, utangojea tu. So hii ina happen, sijasema i happen, huwaga ina happen, but chances
Minimal.
Cancellation ni kuna watu wanafainiwa na Talabat.
hata sijui, I don't even remember the last time nilibeba order ikakuwa cancelled.
But isha
But hiyo will happen. Ikisha happenika, kama amecancel itakuwa ngori kwako.
Juu utakaa tu ama.
Kama ni cash order, hiyo itaenda kwa wallet yako, hiyo ndio utalipa. But kama ni tuseme umefika location yake, umempigia hajashika simu, una inform Talabat support team, wanampigia hawajampata, sasa hiyo order inakuwa cancel side yako juu ule customer hakupatikana, alilala or something, hujacharge, hiyo hasara ni kwake.
Na hiyo sasa unaweza kula vizuri, hakujachajiwa. Watu umewaste your time.
Hiyo una enjoy tu vizuri.
But hii yake ucancel, hata mtakuwa umecommunicate, mwambie niko kwa traffic, give me 15 minutes, anakuambia okay baba, come come, yala.
Sometimes you waste your time.
Unaona, anakungojea. So
Na in case ikuwe cancelled ama juu ulichelewa juu ya traffic, makosa ni ya nani? Talabat itakupenalize na ni traffic, kweli ni traffic.
Kama nani akicancel? Customer cancel.
Sasa customer amecancel juu imechelewa.
Customer cancel ni makosa yake.
Juu imechelewa na ni traffic, umechelewa kwa traffic.
Customer cancel, mtu ako na right ya kucancel ni Talabat na customer.
Na customer.
So when customer amecancel, hiyo ni makosa yake, watadeal na Talabat huko, watalipishana, hata maybe atachajiwa, atapata next request amechajiwa hiyo pesa wewe utalipwa tu mshahara yako na kule hiyo order.
Ameongezewa.
Yeah. The worst.
So, but sasa mtu akiwa mgeni hizo vitu anaona kama always ni shida yake.
Ni shida yako.
Kuna mtu anakuadvise
Hadi ukibeba hii juice imwagike, uko na mahali utaripot spillage, hakuna mtu atakuuliza swali, hautachajiwa na mtu, unaona?
na utachajiwa.
Yeah.
So the worst case scenario yenye ushawahi sikia imefanyikia one of your fellow drivers ni gani?
In relation to orders and whatever.
In relation to delivery jobs, the worst case scenario. Labda alipigwa penalty ya juu, labda alipata accident, you know?
I have a friend of mine anaitwa Peter. Acha nimtaje jina, anaitwa Peter. Alikuja akiwa mgeni akanipata huko Jara. But niliona ni kijana anapenda kazi. Gari ya kwanza alipewa akapata accident. Alikuja akiwa mgeni, round ya kwanza akapewa gari akapata accident. Sijui alipewa fine ya ngapi, but as in, unaona ule mtu tu anakuuliza nitafanya aje, mimi nikasema acha tu nimtie moyo. Akapewa ingine akagongwa tena.
Akagongwa, si aligongwa, aligongana.
Akagongwa. But sasa unajua huku tuko kwa wenyewe. Ukigongwa mkienda polisi unasikia tu wanakoroga mambo yao huko, hujui wanasema nini. At the end of the day ukaambiwa ni ukaambiwa reckless driving.
Wewe ndio uko na makosa.
So but the guy is very resilient and ameamua ni kazi. So that's, sijui fine ya ngapi alipewa, but hiyo tu ndo naweza sema hiyo ndo worst case scenario yenye nimeona, accident mbili, gari mbili tofauti. But the guy is determined, hakuna ku give up, anasonga mbaya sana.
Bado anasonga.
Alipewa gari ingine.
Alipewa saa gari ya tatu.
Nasikia vile wanaume wanapitia challenges.
Saa gari ya ngapi?
Sasa huyo imagine anaworkingi for free na labda hata huwa complain.
Ya tatu.
Huyo mwenye labda ana complain labda hata huwa hawak na anataka mshahara. Wanaume wanapitia challenges hapa.
So like mtu ni kujitolea.
You have to be focused. Hakuna kitu ingine.
So hao wenye unasikia wame give up, wanataka kurudi home, unaweza waambia nini?
Hii manzi naweza waambia, ukifanya hiyo mess urudi home, most likely ulichangiwa kukuja hapa. Umerudi home bila anything. Kama ulichangiwa maybe na wazazi, wataishi kukuita failure. Hata kama hawatakwambia, back kwa mind zao watakuwa wakiona wewe you are failure.
Yeah, wewe ni failure kwao.
Juu watakuwa kwambia mlienda watu kama 20, wewe peke yako ndio umerudi.
Warudi.
Kwani hao wengine
Wanafanya kazi same.
What is special about them?
wao wamebaki wakifanya nini, wewe umerudi.
Eh.
So manzi, ukishatoka Kenya umekuja umepata ni kubaya, we ng'ang'ana vile tu itakuwa mpaka umalize.
Hata mi yeah, kitu
Jaribu kuongea na watu, usikie hata wengine wanapitia more challenges kukuliko.
tulijiuliza tukiwa na Saimo, because kabla tuanze kazi tulikuwa yani tunajaribu kufanya research. Unasikia mtu ako Talabat miaka 3, tulijiuliza kwani wamekaa miaka 3 na Talabat si yake, kwani nafanya aje? Mbona mi ati nifanye miezi 3 nisikie kwenda nyumbani? Eh. Na hiyo kazi same tu ndio unakuja kufanya. So kazi yenyewe okay, sitakwambia kazi ni rahisi, hakuna kazi rahisi. But kazi yenyewe inafanyika. Unaona? Kazi yenyewe ukiamua this is my work, utafanya, utapata mshahara yako, utapata chakula na life itaendelea.
Hii story ya mtu anapata accident, unaumia. How does the company compensate you for that, if at all it does? Your company, kuna kesi kama hiyo mme experience? Ama mmesikia mtu kwa hiyo kampuni ame experience? Mtu amepata accident, amevunjika mguu, amevunjika mkono, amekaa home, hajalipwa, hajapelekwa hospitali, hajalipiwa medical. Because nimesikia tetesi kama hizo so many times.
So far, God forbid, hakuna kwa kampuni yetu haijafanyika.
Kwa kampuni yenu kama haijafanyika, God forbid.
Pia on my side pia mi sijaona.
Haijafanyika.
But mi kitu naweza sema tu, yeah, inasimamia.
But hii job inaweza kuwasimamia hospitali maybe.
Okay, nimekwambia ina depend na individual. Unaona management ya kampuni yenu, hapo ndio shida iko. If at all iko sawa, utakuwa umetreatiwa vizuri. But situwezi sema ni kampuni zote mbaya. Kuna zile mzuri.
So hapa ni bahati yako tu.
Ni bahati yako.
Plus, mi najiulizaga aje, watu naingia online kushinda wakisema delivery job this, delivery job that. What about your side? Siwezi kuja kwako nishinde nikisema hii nyumba mimi, kwani mimi sina makosa? Lazima kuna kitu mtu amefanya. There is something that whatever they did. Yeah? Yeah, because like sijaisikia wanasema ati oh, nimefanya kazi miezi 3 sijaipewa mshahara. Una survive aje miezi 3 honestly? Hata hii useme nimepewa mshahara nusu. Yeah?
Kuna jamaa nimekumbuka pale ulikuwa unasema challenging part yenye mtu amepata. Kuna jamaa Mkenya alikuja hapa kama driver. Then vile alifika hapa akapata kampuni yenye amekuja nayo, wase wote ni mariders wa bike. Kaanza kushangaa, hapa kunaenda aje? Akaambiwa wewe ni dere tu, katulia. Siku ya interview huko kwa traffic amefika, ameuliza ni gari, ameambiwa kufika kwa line anapewa bike.
Oh.
Guy.
Akajaribu, wewe fanya interview, si niliona unajua kuendesha. Akafanya, akafanya. Akakaa license imekuja, ameletewa mabike wote.
Si gari.
Si gari.
Mwanzo hiyo kitu ilimcost karibu 2 months. Sasa niambie, uko na hizo charges za kujua barabara, ulipewa kitu yenye huku ulikuwa tu unajua yes kutoka hapo mpaka pale, but huku mind yako iko prepared.
Huko unakuja kuendesha.
Wa?
Hiyo si ni challenge kubwa sana. But the guy sasa hii mimi napatananga na yeye.
Nimebadilisha career. Mimi najua mimi nakuja kuendesha. Unaona ni pay.
Mimi nakwambia, mimi huyu jamaa napatananga na yeye, anakuwa very strong. Unajua venye anasema resilient. Huyu jamaa ana sahi wao wanalipa kwa order. Anapata zaidi ya 250 KD na hiyo bike yake.
What?
Alishakubali situation.
Alikubali situation na akainua
Alikubali situation vile iko na akai embrace
Yeah.
kabisa
na akasonga nayo.
na akasonga nayo.
Mbaya sana.
So hii ni kazi yenye ukitoka huku unaweza kuja uirudie kuifanya tena?
Mi nikiangalia, tuseme nimemaliza hii 2 years yangu, which iko karibu kuisha. Kama sitakuwa nimepata job ingine huku maybe Of course nitaangalia angalia, unajua ukipata contract ya kwanza hufai kupea agent pesa tena, unafaa utafute. In case nikose, siwezi enda kupatia agent 200,000 ingine ati nitafutie kazi ingine.
Tafutie kazi ingine.
Heri nikuje hii yangu ya delivery nilipo hiyo 50 60, kazi yenye nishazoea, kuliko niende nipatiane pesa zingine ati nitafute kazi ingine maybe ya security, nichukue another 4 months, 5 months kuadapt.
Kuadapt,
Hiyo si ni time wastage? Yeah, for me mi naweza sema hivyo.
So hata mimi naweza rudi kuifanya. Yeah. Kazi iko sawa.
Ushashika laini, ushajua freedom zako, ushajua challenges zake, ushajua kumaneuver, ushajua routes.
Ushashika laini.
For example, mimi nikiwa nimepewa order, huyu ni mgeni amepewa order, huyu ataenda kupanga laini kwa traffic, mimi najua machungu.
Ushapiga huko nyuma.
Tafikisha order, bado anapigiwa na Talabat, kwa nini, how much time do you need?
Bado ako tu pale.
Anajaribu kusema there is traffic. Anaambiwa what traffic?
How much time?
Mwingine Alifikisha, wewe bado uko kwa traffic, but sasa si challenge yake, ni mgeni. Yeah.
So adapt pole pole, it is possible.
It is possible.
It is possible.
People are doing it.
Yeah. Kazi yenyewe ni
Unataka huku miaka ngapi before utoke, Dave? Ama hujafikiria hiyo?
Inshallah sijaweka time limit. Yeah. Niko.
Uko tu.
Niko mimi.
Simon?
Hata mimi sijaweka time limit. Sitaki kujifunga.
Kweli, kweli.
Nataka kukua open.
Sitaki kujifunga.
Of course, unajua tuna hope for the best. Chances zikakuja, unajua hata unaweza pata hata ya Europe. Unajua kufika hapa si ati umefika pia.
Ni kweli.
Lazima unajaribu kupursue. Nilisikia kwa YouTube yako ukisema wasee watafute side hustles. Mi nataka kuanza kutrain wasee pale skating.
Ah, by the way, what do you do during your free time?
Nimekuwa nikifikiria hiyo kitu. Nimejaribu kurecruit wasee. Nikanunua, nataka kumrecruit nipate at least wasee watano.
Wewe una skate, wewe ni skater?
Si sana, niko nimetrain kidogo but naweza move move, but siko free. Nimeshapata Mkenya, Wakenya wawili wanaishi hapa. Wanangoja buy skates, then tutaanza kutafuta time, tunaenda beach. Tunafanya mambo yetu.
What do you do during your free time?
What we used to do juu tuna ni like tunashinda pamoja, tulikuwa tunaenda beach, tuna swim huko, tunarudi tuna Hapa tu.
Beach hii hapa hivi?
Beach iko tu hapa karibu. Hata tungekuja mapema tungeenda kushutia huko, but
Ni sawa tu.
next time tutashoot.
Sasa huyu anafanyanga skating, wewe unafanyanga, what do you skate?
Mi ndo nataka sana nifunze kuskate.
Na hata huyo ako kwa hiyo club, nataka at least nikuwe na team.
Una recruit, eh?
Nikuwe na team.
Bwana wakopeka kitu.
Kabisa kabisa. Hata nataka hiyo watu wakue, unajua sasa hii kukaa kwa nyumba ninaleta hizo negative thoughts about this place.
Ma stress.
Ujitafutie raha mwenyewe, usingojee mtu akuje kutafutie. Yeah.
So tukimalizia, kuna situation fulani, and I was talking to Simon, kuna situation fulani boy akanipigia, anafanya delivery. Akaniambia ile kampuni anafanya yenye alisainia contract inamwambia itamtoka hiyo kampuni saa hii impeleke kwa kampuni nyingine. Okay, anafanya Kita. Lakini sasa akaambia wanatoka Kita wanaenda inaitwaje kampuni nyingine?
Uliniambia Jahez.
Jazira. Jahez. Lakini contract wakisign ilikuwa imesema Kita. Lakini sasa management imemwambia sasa tunatoka kwa Kita tunapeleka kwa nyingine Jahez. What do you think he should do? Ama if it were you, what could you have done?
I'll just shift with the company because
Hii Kita inapea basic salary, hii Jahez inapea basic salary.
Wanaenda kulipwa kwa
Wanalipa 750 fils per order.
Na huyu kijana amekaa how long hapa?
Akona, I think this is the second month ya job.
Ah. Au ukisikia mtu amekaa 3 4 months.
Amekaa 5 months kwa nyumba, but job wise amefanya 3 months, so 8 months total.
Exactly. Ndio nakwambia Alikaa 5 months kwa nyumba.
Alikaa 5 months kwa nyumba.
Sasa huyo most likely mind yake imekuwa corrupted.
Ameshakorogwa. Anaenda kulipwa 750 per order.
Per order. But hiyo Jahez anasema orders ziingii vizuri. Hakunaga orders. Hakunaga orders kwa hiyo kampuni. So anashindwa, mmenitolea basic salary,
Anaenda kunilipa kwa order.
mnaenda kunipatia job iko na 750 per fills, which sounds good, kama za orders vizuri, lakini hiyo kampuni ileti orders.
Oh, na anajua aje ileti orders Na hajaanza kazi.
Amesikia hivyo.
Si ndio nakwambia mind. Hata mimi nilikuuliza hiyo swali. Nilikwambia hiyo swali, huyu ameingia akaona haina order.
Asifuate na story ya kusikiza watu.
Mi siwezi ongelea Kita juu sijaifanya na Kita. Nikaa hapa nione watu watatu wa Kita pale chini, alafu nione Talabat 10. Sasa naanza kusema Kita hakuna kazi. Yeah, so
Ona huyo mtu akapiga 200 orders per month.
Ameingiza 50 KD.
Ameingisha 150 KD na most likely mafuta iko hapo.
Mafuta ni ya
Na 200 divide by 30, tuone ni how many orders per day.
200 divided by that, hiyo ni karibu
Order sita.
Order sita kila
Hivyo huyu jamaa anajaribu tu. Kama analipwa 750, mimi naweza mwambia achukue.
Aende.
Niambie kama sisi tunakuaga target ya 400 na tunafikishanga. Tulipwe 750.
Pesa mzuri sana.
Pesa mzuri sana. But sasa mind yake ndio ashaiweka negative. Mimi naweza mwambia usifocus sana na pesa. Kwanza jua kazi.
Kazi, exactly.
Pesa itakuja baadaye after kujua kazi. Na hapo ndio pesa usifocus nayo.
Know how to go about the work.
Yeah, jua
Pesa hata unaweza focus nayo upigwe mafine iende.
Hata si tukianza kazi tungefocus na hiyo mshahara tulikuwa tunaanziwa nayo. I guess hata tungekuwa tusharudi or something. But tulisema hatujaanza hata hatujafanya kazi. Juu everybody ukienda kumuuliza naona unalipwa pesa ngapi? Ukikumbuka pesa yenyewe unalipwa unasema guy, kwani mnafanyia kina nani kazi? Sasa hizi tuko nao huko juu. Unaona?
Yeah.
So tungeanza ati kuanza kufikiria mambo ya pesa, ingetusumbua, ingetutoa kwa nini mbaya sana.
Alafu another thing nimeona huku Kuwait, company mingi na zote hata si mingi zote hawa si wanakuja wanakupatia benefit of doubt ukianza kazi. Vile una behave with time ndio wanakuanza kujua huyo msee hahitaji kufuatiliwa. Sasa ukikuja uanze mashida ukianza utaishi kufuatiliwa. Na unajua ukifuatiliwa makosa ikosi. So hivyo ndio makosa wanafanya. Kama ameambiwa ingie hiyo Jahez, asishinde akicomplain.
Na anaingia na mother company yake. Unajua ubani uuzwe uende kwa kampuni nyingine ujui supervisor ni nani. But as long as una shift na manager na supervisor wako, endeni.
Hiyo kampuni sasa hii mimi hata nakwambia haina target juu ni mpya, inajiadvertise bado. So watu watakula vizuri saa hii. Wanatreatiwa vizuri ndio more drivers waendelee kukuja. So asianze kuingia na negative mind na hata hajaanza. Ajaribu kutafuta watu wenye wameweza hii kazi. Asiende kuomba advice kwa mtu amefail.
By the way, that's a very good point. Yeah. That could be another problem.
Yeah, hiyo shida iko na watu wa delivery.
That's the number one enemy at delivery drivers. The company you keep.
Asking for advice from the people who have failed.
The company and the company you're keeping around you. Imagine nimeingia TikTok, mtu wa kwanza kusema, "Oh, I want to go home," wa pili, "Oh, ni hata mimi nitashangaa, kwani mimi natumiwa?
Hata mimi nataka kwenda
Ni hata mimi, kwa hivyo hata mimi natumiwa, acha niende home." Unaona?
Kabisa.
So kitu ya kwanza mtu a check company yake. Mtu yote anataka kazi ya driver, know who is around you, watch wenye una keep around. Kama uko Kenya unataka kukuja delivery, make up your mind kabisa, I want to go and do that work. Unaona? Kitu ya pili, I mean, sorry, kitu ya tatu, ukubali situation like you are, wewe ni boy child. Unaona?
Yeah.
Hakuna kurahisi. Hata hiyo Europe unaambiwa waende wajaribu. Hakuna mahali utaenda uketi pesa su zikujage. Plus hii ni kazi ya wenyewe. Hata ukianza kazi hapa utakuwa na sheria na masharti. Lazima ufuate mtu wako, kwa nini leo hujafanya hivi na hivi na hivi. Same case. Huo ndako utoke Kenya, jua tumekuja majuu, unakuja ukaa freestyle. Umekuja kazi na kazi si yako, ni ya wenyewe. So kuna mtu atakufuata, kuna mtu atakuuliza maswali na kuna mtu utapangwa. So kubali upangwe.
Be accountable.
Yeah. So watu wengine wanakuja huku wanataka mimi nifanye kazi masaa 8, hizo zingine sijui niende souk, niende wapi. Haiwezekani bro, haiwezekani. Eh?
True.
Yeah, so ukitoka Kenya wewe jua kwanza umekuja kazi. Mengine baadaye.
Na kitu kingine nakula wa Kenya. Sijui kama wa Kenya ni kama tumekuwa tumerelax, hatujazoea story ya target. Mtu akifika tu aambiwe target, ameisha nguvu. Nikaa amedungwa.
Ni kweli.
Na hiyo target hata haja find out. Sisi by the way wakati tuliambiwa target, tulikuja tukiwa wasee watatu. Huyo msee mwingine alikuwa msee wa kulialia. Alikuja, alikuwa anakaa kwa hii room. Alikuwa anashinda hapa kama ameisha nguvu.
Mama's boy.
Anasema tu manze mpaka siwezi amka. Na mzee alikuwa nini? Jana nimefanya 14 hours. Namwambia sasa jua li.
Ulikuja kufanya kazi. Tunamwacha hapo amekaa amelala tu, si tunaenda tunarudi.
Unasikia?
Tunamuonesha tumepiga order 15, 14. Iko ni mkono mnapitia wapi? Tunamwambia sasa ukikaa hapa job huwezi kupata.
Aya.
Si hata sisi tunamwambia si ati tujapata challenges, tumepata. But sasa tunajaribu kutoa hizo negatives. Tunajaribu kuuliza wale wenye wanajua ile kitu unafaa kufanya.
Plus, to cut him short, hizo 14 orders per day tulikuwa wageni.
Time tukajua job.
So ilikuwa ina take long kufikisha 14 hours. Saizi tunapiga 14 hours na 8 hours. 14 orders na 8 hours.
In 8 hours.
So kama angevumilia tu kidogo tu,
Exactly.
By the way alikuwa bakisha kidogo.
kidogo tu.
Kwani alitoka, alienda?
Alisema hawezi.
Alirudi Kenya.
Anashindwa kuendesha gari usiku.
Ati ikifika saa 5 ati anasikia kulala.
Alala.
So niambie sasa wewe upatane na mtu kama huyo, ati wewe unataka kumsaidia.
Hao ni wale wenye bado hawakupitia pressure kubwa.
Exactly.
Ati unataka kumsaidia, ati sasa unaanza kumhurumia. Ati anaanza kuambia venye hiyo kazi ni mbaya, venye hajakuwa akilipwa. Wewe utalipa mtu, wewe tuseme wewe ni boss. Mtu amekuwa kaa kwa nyumba utamlipa?
Tuko watatu, sisi wawili tumepiga 400 plus.
Huwezi.
Yeye anakuletea 270.
Tuseme mnashindwa kwani
Honestly.
Si utamuuliza what is happening.
What's wrong?
what is wrong?
Gari mmepewa mpya nyinyi wote. Room, food, mko in same condition na hao wengine. But wewe unashindwa kudeliver. Unaona? Alafu ukienda okay, kazi as in nature, nature inajua it has its own way to test a person. Unaona saizi nikiingia kazi, order ya kwanza naweza enda inichenge, maybe i delay, maybe customer akuwa amezima simu, ikuwe tu na ka challenge fulani. Hiyo ni kunipima akili yangu venye like how am I ready for work today. So imagine nimeingia kazi, customer kwanza akushika simu, nimekasirika, nimeharibu moods, attitude ya hiyo siku imeharibika.
Mood, eh.
So there's nothing good yenye itakuja kwa hiyo siku. Everything nitaona tu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Attitude yako isha.
Attitude ishakorogeka. Unaona?
Yeah.
That's why I told you, we say like you have to be positive. Amekosa kushika simu, sawa, ni shauri yake. Next, hivyo hivyo. So ulikuwa unapata maybe ameenda supermarket, wameenda si walikuwa wanafanya zone moja, na Saimo ameenda supermarket, Saimo amepoa paper bag order moja, yeye amepoa
Anapewa iko na maji.
Trolley nzima.
Iko na maji. Sasa utaweza mconvince aje ati achukiwi? Anaona kabisa watu wanichukia. Ati huyu
Unapewa order kakabaka ndogo. Mimi nasukuma trolley.
mimi nimepewa true.
Alafu bado yake ni mbali, ni kilomita.
Lakini mbali na tu huko. Imagine, na ukianza na hiyo mentality hiyo siku, believe you me, the rest of the day itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo.
Huyu jamaa alikuwa anapata hapa nikimuadvise, najaribu kumpea nguvu. Ananiambia achana huyu jamaa, usishinde ukimwambia achana yeye. Wewe unashinda ukimsaidia, wewe amewachana na yeye, hawezi saidika.
Haiwezi saidika. Una waste your energy.
Mimi najaribu mpaka kumsaidia venye places zenye ataenda. Namwambia kuna place inaitwa Jabria, enda Jabria huko order ni mengi. Anakuja ananiambia mimi hiyo Jabria sitaienda tena, imejaa jam. Namwambia mahali kuna jam ndio kuna kazi.
Ndio kuna kazi.
Sasa hiyo jam imekuja juu kazi ni mingi. Vumilia tu hiyo jam, uchukue order utoke.
It's all about your attitude, bro.
Yeah.
Yeah.
Tukimalizia, one final words kwa fellow Kenyans who are maybe watching this, ama fellow delivery drivers wenye wanakapitia Gulf.
Mi naweza waambia mtu asijaribu ku give up. Hata kama umepewa target kubwa aje, hakuna target huwezi fikisha. As long as kuna mtu anafikisha kwa hiyo kampuni ama Kuwait, hata wewe unaweza. So jikaze mpaka umalize contract. Usianze kusikiza watu wenye wamefail. Sikiza wale watu wame make it na kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
Davy?
Same case.
Malizia.
Hatukuja Gulf ati juu tulikuwa na pesa huko nyumbani ama nini, tulikuja kutafuta, unaona. So giving up isikuwa kwa bucket list, kwa option, isikuwa option ya mtu yeyote. And I told you like vile niliona kuna mtu anapiga certain number of orders, kumaanisha hiyo kitu inafanyika. Mimi naongelea madrivers, sijua wengine, juu mimi ni driver. As long as kuna mtu anafanya hivyo, hata unaweza fanya, because Talabat hakuna mtu ina favor. Hakuna mtu ina favor, sisi wote tuko same. Plus mind who you keep around. Na venye uliingia ndege peke yako, Hivyo hivyo tu ndo utarudi Yeah.
peke yako.
So ni wewe na life yako na ujue kenye imekuleta huku. That's all.
My takeaway, unafaa unakuwa be resilient. Be accountable and also Accept.
positive.
Be accept the way the situation is, be positive minded. Alafu don't ask for advice from people who have failed.
Exactly.
Yes.
Yeah.
Na ya mwisho, Ya mwisho hii lazima niseme kwa wale watu wako Kenya, mnataka kuja kazi ya delivery.
That is the best for me.
Usisikie tu kuna kazi ukimbie tu unataka hiyo kazi. Ujue agent hawezi kuambia. Agent akikwambia kazi iko, jaribu kutafuta background kidogo, mwambie hiyo kazi ni ya online, ni ya online apps. Kama ni ya online, muulize target ni ngapi, muulize kama kuna other deductions ukiwa tu uko Kenya. Unaona? Na ukiambiwa kuna target, sana sana usitake ipite 400. Kama imepita 400, wachana tu na hiyo. Ngoja yenye kwa at least kidogo, at least usikuje kupewa target kubwa na uko mgeni. Utakuja kuwa frustrated.
Top ikuwe 450. Top ikuwe 450.
True.
Yeah. From hapo agent ataona unajua kitu yenye unakuja kufanya. Yeah. Alafu pia ukuwe na background kidogo ya driving. Usisikie tu kuna driving wewe ukuje na una anything. Unakuja kuhangaika before uzoee.
Hiyo hata ni disclaimer tunafaa kupeana. First time driver, delivery jobs yako. Ati ulichukua license last year na this year unataka, unless ulikuwa unaendesha gari, license ndio ulipata last year, but gari ya kwanza kuendesha ni hiyo ya driving school, na leo nataka kuja kuwa delivery. Hiyo that's a recipe for frustrations. Utakuwa frustrated in life mbaya sana.
Kitu inafanya tuseme hivyo, ukiangalia driver wa matatu Kenya anaingiaga job saa 10, ndio? Anafunga saa 6. Hiyo ni how long?
Saa 10 hadi saa 6?
That is about over 12 hours.
12 hours.
Yeah. Sasa huyo, hii ndio the same energy yenye unafaa kuleta hapa. So kama hujazoea kuja kuna challenges mingi mpaka sasa kuzoea 12 hours. So please achana nayo, tutakuja kuwa frustrated.
Ka una skin, itakuwa skin, if you don't have the skin, don't come.
Kama unajiamini wewe unaweza kuja, wewe si mtu wa kugua. Kuna hao wenye wamekuja first drivers but they are mentally walikuwa strong, waliweza.
Wako stable.
Asanteni sana bwana. Asanteni kuni host.
Na sisi tumefurahi.
Thank you.
It has been real. At least tumesikia the positive side of delivery jobs. Maybe next time bwana mtu akisikia ata think twice.
Umeona vile tunaishi.
Unaona
Ujionee hapo. Tumeishi hapa for one year.
One good year. Accommodation naona iko sawa. Chakula naona pia sio mbaya. Kasoda pia mnakunywa. Ah, ni mko sawa. Hapa sasa ni mwili tu ifunguke.
Kwani
Yeah.
tuingie kazi.
Itafunguka time yake ikifika.
Thank you so much, guys. Must stay tuned. Don't forget to subscribe. Hit the subscribe button, like, and also drop a comment. What do you think? Would you come to the Gulf to do delivery jobs? Adios.